Swali letu la kwanza ni kwa nini tunatakiwa kutoa? Hilo ndilo swali ambalo tumekuwa tukitembea nalo. Lakini swali la pili, tunatakiwa kutoa kwa nani? Kwa nini tunatakiwa kutoa na tunatakiwa kutoa kwa nani? Lakini tukasema kadiri tunavyosonga mbele tutaelewa ni nini tofauti kati ya uwakili pamoja na umiliki. Tunapokuja katika utoaji, kuna dhana mbili. Kuna dhana hizo kwamba kuna uwakili pamoja na utoaji na umiliki, stewardship and ownership. Kwa hiyo ni tutajua huko mbele ya safari kadiri tuna Mungu anavyotujalia neema. Kwa jana tulivyoanza tumeona ni kwa nini tunatakiwa kutoa. Tukasema kwamba tunatakiwa kutoa kwa sababu utoaji ni kanuni ya kifalme. Utoaji ni kanuni ya kifalme. Na tunaliona hilo, tunaona Mungu mwenyewe kwanza akianzisha, yeye akiwa kama asili ya utoaji. Kwanza anaumba ulimwengu, na baada ya uumbaji anampa mwanadamu aweze kumiliki na kutawala. Hiyo ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza tunaona Mungu akiwa mtoaji. Lakini baada ya anguko, baada ya uasi wa mwanadamu, tunaona Mungu anaingia gharama kubwa zaidi ya kumtoa mwanaye kwa ajili ya kumkomboa huyo mwanadamu. Hamna utoaji ambao unaweza kuzidi utoaji wa namna hiyo, wa kumwaga damu kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema kwamba utoaji ni kanuni ya kifalme. Nikawapa mifano ya kwamba zamani au katika tamaduni za kifalme au utawala wa kifalme ni vigumu sana mtu kwenda kwa mfalme mikono mitupu. Kwa mfalme, unapomwendea mfalme lazima uwe na kitu, na hauendi na kitu kuonesha kwamba ni kwa sababu ninavyo. Unaenda na kitu kama heshima kwa mfalme. Na tukaona kwenye Biblia Wafalme wa Kwanza sura ile ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 13 pale tukaona vile ambavyo yule malkia wa Sheba alimwendea mfalme Sulemani na akafungasha mizigo mikubwa sana, akafungasha mashehena na makontena ya manukato pamoja na spices pamoja na viungo. Kulikuwa kuna viungo vya pilau, kuna viungo vya chai. Akafungasha. Biblia inatuambia kwamba hakujawahi kuwepo yeyote ambaye aliwahi kupeleka viungo vingi kama yule malkia alivyopeleka kwa mfalme Sulemani. Kwa hiyo ilikuwa ni shehena kubwa. Biblia ya Kiingereza imetafsiri inakwambia ilikuwa ni treni, yaani ilikuwa ni makontena. Makontena na makontena, mabehewa yamejaa viungo na manukato. Kwa hiyo huyu alikuwa anamwendea mfalme Sulemani, na yeye alienda kwamba nimesikia habari za huyo mfalme kwamba ana nguvu, ana heshima, ana uwezo mkubwa, ana hekima, ana utajiri mkubwa. Hebu na mimi niende anione kwamba na mimi nipo. Yaani yeye alienda kuona kwamba huyu mfalme inawezekana anasikia habari za wafalme wengine, hajajua kwamba kuna watu wakubwa zaidi yake. Kwa Malkia wa Sheba yeye alienda kuonesha nguvu yake pia.
Lakini tumeona Biblia inatuambia kwamba alipofika pale na kuona namna mambo yalivyokuwa pale na ule utajiri pale kwa Mfalme Sulemani, pumzi ilikata pale pale, alizimia, kwa sababu alishangaa kuona kwanza sio tu hekima aliyokuwa nayo Mfalme Sulemani, lakini utajiri, vile vitu ambavyo yeye alikuwa ametumia anaviona ni vitu vya thamani, kule alikuta yule mfalme anavitumia tu, yani wasimamizi wake pamoja na walinzi, yeye ndo wanavitumia yale mavazi aliyoenda amevaa, anaona wale sasa ndo wanatumia. Kwa hiyo ilikuwa ni, unaweza kuona ni kwa namna gani Mfalme Sulemani alikuwa katika fahari kubwa sana. Lakini huyu Malkia wa Sheba akaenda pale kuonesha ule uwezo wake, na alipofika pale alienda na mambo mengi. Biblia inatuambia alienda na mafumbo, alikuwa na matatizo, alikuwa na maswali ambayo yote alijibiwa na Mfalme Sulemani. Alikuwa na mafumbo ambayo amefumba si tu kwake yeye mwenyewe, lakini hata juu ya watu wake alikuwa anawaongoza, na yote alipatiwa ufumbuzi kwa Mfalme Sulemani. Tunaona ule mstari wa 13, Mfalme Sulemani anampa zaidi, yaani yale matreni baada ya kupakua ile mizigo, ni kwamba ya makontena yale yalijazwa zawadi na zaidi na zaidi. Sasa nini tunakiona pale ni kwamba tukaona kwamba unapoenda kwa mfalme, kwanza ni tabia ya kifalme kwamba mtu anapotoa, mfalme huwa anataka atoe zaidi yake, yani kuonesha ukuu kwamba mimi sasa ni mfalme. Kwa hiyo hata Mungu yeye ambaye ni mfalme wa wafalme, unapoenda unapomtolea kitu, yeye atakupa zaidi ili kuonesha ukuu na heshima yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama vile ambavyo tunaona Sulemani akimtendea yule malkia wa Sheba, kwa mfalme ambaye Mungu ni zaidi, ni zaidi. Ile ilikuwa ni picha tu ambayo Mungu anajaribu kutuonesha kama huyu mwanadamu anaweza akafanya hivi tena kwa malkia, mimi je, nawezaje kufanya katika wanangu ambao ni uzao wa kifalme, princes and princesses, watoto wa kifalme, nawezaje kufanya? Na maana Mungu anaweza kufanya makubwa zaidi. Kama Mfalme Sulemani aliweza kujibu maswali na mafumbo na matatizo aliyokuwa nayo yote malkia wa Sheba, Mungu kuna jambo gumu lipi ambalo yeye hawezi kulijibu ukimwendea katika hali ile ya utoaji? Na tukaona ya kwamba inapoongelewa habari ya utoaji, sio tu vile ambavyo Mungu amekujalia kwa maana ya vitu vinavyoonekana na kubebeka. Tunaona moyo ule uliojawa shukrani, kwamba kile kitu unaweza ukawa kweli umepeleka kile kitu, lakini kile kitu moyo umebeba kile kitu au kimebebwa na nini katika moyo wako? Tunaangalia watu wawili katika Biblia ambao ni Abili pamoja na Kaini. Wale wote walimtolea Mungu sadaka, lakini ilikuwa ni sadaka aina gani? Kuna mmoja ambaye moyo wake ulitoa kwa nia ya kupenda kabisa, lakini mwingine ulitoa katika hali ya, alitoa katika hali ya unyonge, na mmoja sadaka yake inakubaliwa na mwingine sadaka yake haikukubaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba moyo ndicho kitu ambacho Mungu anakiangalia inapokuja swala la utoaji. Moyo wa mtu ndicho kitu ambacho Mungu anakiangalia. Lakini pia tukaona jana jioni ya kwamba unaweza ukatoa na ukatoa vibaya, au ukatoa katika madhabahu au mahali ambapo hukustahili kutoa, ukatoa katika madhabahu ambazo haistahili, na mwisho ikawa ni anguko. Utoaji ukawa anguko, ikawa sababu ya anguko la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji kwamba umeenda kutoa katika madhabahu gani? Kwa hiyo tukaona namna ambavyo watu kadha wa kadha katika Biblia walimuinulia Mungu madhabahu. Walimuinulia Mungu madhabahu. Na tukasema kwamba madhabahu sasa hivi inainuliwa katika moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tusonge mbele kidogo. Tusonge mbele kidogo. Natamani leo Tuitazame hiyo dhana ya uwakili na umiliki. Dhana ya uwakili na umiliki. Wakili ni nani na mmiliki ni nani? Wakili ni nani na mmiliki ni nani? Tunaweza kusema kwamba wakili ni sehemu tu katika umiliki. Yaani wakili ni sehemu ya umiliki, lakini sio kila mmiliki ni wakili. Sio kila anayemiliki ni wakili. Wakili ni yule anayetambua ya kwamba ninachokimiliki si kwa ajili yangu, bali ni kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila mmiliki ni wakili. Wengi kinachotutesa ni ile dhana ya kufikiri kwamba tulivyo navyo tunavimiliki sisi, na kushindwa kutambua ya kwamba tulivyo navyo sisi ni mawakili tu. Wakili inatoka katika neno wakala. Yaani wewe unawakilisha pale tu, wewe ni kama ni agent. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna agent, kuna mtu mwenye ownership ya kile unachokimiliki. Uwakili ni kutambua ya kwamba hiki ninachokimiliki sio cha kwangu, bali namiliki kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu anatutaka sisi tuwe mawakili na si wamiliki. Moyo wa mtu unapoinuliwa au Mungu anapokubariki akavitazama vitu kwa maana ya kuvitazama kama anavimiliki yeye, hicho ndicho chanzo cha anguko la mtu. Kwa sababu Mungu anatutaka sisi tutazame mali pamoja na karama ambazo ameachilia kwetu kama mawakala tu au mawakili wa hizo karama pamoja na mali. Jana tukasema ya kwamba tabia mojawapo ya wafalme ni kwamba katika ufalme ni aibu na ni fedhea katika mfalme inapokuwa watu wake wana njaa au watu wake wana uhitaji. Kwa mfalme ni aibu na fedhea. Sisi ni wafalme pia, kwa sababu sisi ni uzao wa kifalme. Tunasema kwamba ni fedhea na aibu inapotokea kwamba kunao wahitaji na wewe Mungu amekujalia hivyo vitu na huwezi kuwapa hao wahitaji. Maana yake ni nini? Ni kwamba wewe unachukulia vile vitu ulivyojaliwa kama mmiliki na si wakili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umetazama ile mali, umetazama ile karama ambayo Mungu ameachilia kwako, zile baraka ambazo Mungu ameachilia kwako, unazitazama kwa mtazamo kwamba wewe ni mmiliki, una ownership ya vile vitu, na sio kwamba wewe ni wakili. You are not a good steward. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu anakemea watu wenye dhana ya umiliki. Yule bwana ambaye alisema baada ya kulima na kuvuna akasema, sasa nibomoe maghala nijenge maghala mapya, moyo wangu furahi. Furahi kwa sababu hapa nimepata mazao mengi, nitakula miaka na miaka hapa, nifurahi hapa. Yesu anakemea hiyo tabia, anasema hiyo ni tabia mbaya, tabia ya kuona ya kwamba wewe ni mmiliki. Anasema mpumbavu wewe, leo wanakuja kuchukua roho yako, tuone sasa utafaidika na nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana nikawaambia kwamba tunapopeleka zawadi kwa mfalme, au wale watu zamani walikuwa wanapeleka zawadi kwa mfalme, wafalme wanaongoza kwa dhana ya uwakili. Yaani dhana ya kitawala ya kifalme huwa ni uwakili. Hawatafuti utajiri ya kwamba kuonekana kwamba wana nguvu kubwa, wanatafuta ile utajiri kwa maana watu wao watapokuja kwamba wana uhitaji kwao, wasikose cha kuwapa. Yaani ni ukiachana na utawala wa sasa hivi ambapo unakuta kiongozi anamiliki mali nyingi, anamiliki mahekali, anamiliki mazao, anamiliki, lakini watu wana njaa, wanakufa kwa njaa. Mifumo mfano hii ya kibepari na Ndio mifumo iko hivyo. Lakini katika mifumo ya kifalme, mfano wale wafalme wa zamani wenyewe walikuwa wanatafuta mali, ana ng'ombe nyingi, ana mazao mengi, na watu wanaleta vitu vingi kwake, lakini anakuwa navyo vile ili kwamba watakapokuja watu au imetokea kuna njaa katika ile nchi yake au ni himaya yake, yeye awe ni jibu la wale watu, kwa sababu majibu yote watu wanategemea majibu kutoka kwa wafalme wao, kama sisi ambao tunategemea majibu kutoka kwa mfalme. Kwa hiyo mfalme kwanza ni lazima awe na mali, na mfalme anatakiwa awe na mali ili aweze kuwasaidia hawa watu wanaowatawala. Ndiyo dhana ya kifalme na dhana ya kiuwakili ya kifalme. Yaani hata Mungu sisi unapoona anakujalia baraka nyingi, anaachilia hizo baraka. Sisi kama wafalme au watoto wa kifalme ni kwamba ameziachilia kwako ili kwamba wewe uwe sehemu ya kujibu maswali na majibu na yale mafumbo ambayo wale wengine wanakuletea wanahitaji majibu kutoka kwako. Kama ambavyo tunaona Sulemani anatoa majibu ya maswali na matatizo ya wale waliokuwa wanakuja kwa ajili ya uhitaji huo, akiwepo yule malkia wa Sheba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tatizo limekuwa ni kwamba sisi zile tunapopokea zile baraka na zile mali tunachukulia kama sisi sasa ndio wamiliki. Kwa hiyo unakuwa na ile dhana ya kiumiliki na sio dhana ya kiuwakili. Uwakili ni kutambua kwamba chochote nilicho nacho, chochote nilicho nacho. Biblia inasema nini katika kitabu cha Zaburi? Inasema dunia ni Zaburi ya ngapi? Zaburi ya 24 mstari wa kwanza hapo. 24:1. Zaburi ya 24:1.
Zaburi ya 24:1, maandiko yanasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake.
Amen. Sisi tunatakiwa kutambua kwamba vyote, mali, utajiri, chochote wewe ni heshima, chochote ambacho Mungu ameachilia kwako, vyote ni mali ya Bwana. Vyote ni mali ya Bwana. Mungu anapokupa ni cheo, amekupa kwamba kile cheo amekupa heshima ile. Ile heshima ni kwa ajili ya kuitumia katika utukufu wake na ufalme wake. Na mojawapo tumesema kanuni ya kifalme ni kwamba itumie kwa ajili ya kuhudumia wale wenye uhitaji. Yaani ndugu yangu, ni fedhea na ni aibu kama Mungu amekupa nafasi, alafu kwa nafasi hiyo wewe ukaitazama kama mmiliki wa ile nafasi. Ni aibu sana kwamba kama kuna watu wanahitaji msaada kupitia hiyo nafasi, ni aibu sana na fedhea sana mbele za Mungu. Kama wewe ni mfuasi wa Mungu na wewe ni mtoto wa kifalme na wewe ni mfalme na kuna watu wanahitaji kuvuka kupitia hiyo nafasi, wanahitaji kuvuka kupitia kile ambacho wewe umepewa na Mungu amekiachilia kwako, na wewe huwezi kuwasaidia. Ni fedhea na ni aibu. Asubuhi suni jana niliwapa mfano wa yule mfalme mmoja. Stori ya kweli. Yule mfalme mmoja ambaye yeye alipata shida katika himaya yake. Yule bwana jina yake kwanza alikuwa anaitwa, kama mtaenda kufuatilia katika vitabu vya historia, alikuwa anaitwa Ndagara wa kwanza. Yeye alipata shida katika ufalme wake. Watu wake walipata njaa sana. Kwa kuna ukame kwa miaka 3, kuka kuna njaa, watu wakawa wadhaifu. Akasema ngoja niende kuomba msaada katika falme nyingine. Ile falme aliyekuwa anaongoza ile falme alikuwa anaitwa Gahindiro. Mtafuatilia hiyo historia. Alipoenda kwa yule bwana, yule bwana akampa chakula, akampa ulezi, funga, akamtumia msaada wa chakula, lakini akauchemsha bwana. Sababu ni nini? Kwamba yule jamaa akienda wale tu, alafu siku nyingine warudi tena, ila wasifanye nini? Wasije wakapanda ule ulezi wakajitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Yule bwana ikazua mgogoro. Yaani yule jamaa alipogundua baada ya kwenda kupanda akaona ule ulezi hauoti, Baada ya uchunguzi kufanya, gundua huyu jamaa aliuchemsha huo ulezi huu, wakaanza kupigana na ipelekea mpaka mmoja wapo yule aliuawa, Gahindiro alikufa kwa sababu, lakini chanzo ilikuwa ni hicho. Yaani mimi nimekuja kuomba msaada kwako, wewe baadaye kunisaidia ili kwamba watu wangu waweze kupata nini, alafu wewe tena unanifanyia hila. Lakini tunachokuwa tunasema jana nini? Kwamba tunaposema ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani, katika ufalme wa Mungu ni kwamba utoaji wetu ni wa nia njema, ni utoaji ambao una baraka, ni utoaji ambao umejawa na upendo. Lakini katika ufalme ule mwingine ni utoaji ambao unahitaji, utoaji ambao una demand heshima, utoaji ambao unahitaji kwamba mtu atoe lakini bado uje kunyenyekea, utoaji ambao una hila ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu unaona kwamba alitoa lakini ndani yake alikuwa na hila kwamba mimi au watu wanataka waendelee kuwa chini yangu na mwisho wa siku iwe ni himaya yangu. Kwa hiyo anasema kwamba adui unaweza akawa ukaona kwamba anakupa vitu, lakini kama ukijua hilo ndio anguko lako. Hilo ndio anguko. Lakini Mungu anapoachilia au mtu wa Mungu anapoachilia, yeye anaachilia kwa ajili ya baraka na kwa ajili ya kutambua kwamba mimi ni wakili tu wa hivi vitu ambavyo naachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Na Mungu ameachilia vitu kwetu. Lengo kwanza ni kutanua ufalme wake hapa duniani. Sisi kama ametutumia, sisi anatumia kama mabalozi, kama mawakili, lakini tunatakiwa tutende sawa na vile ambavyo kanuni za kimungu na za katika ufalme wa Mungu ambavyo zinataka. Kwamba kama ni utoaji wa kimungu, ni utoaji ambao ni utoaji wa kiupendo. Kama ni utoaji wa kimungu, ni utoaji ambao tunatoa kwa ajili ya wahitaji, na tusipotoa itakuwa ni fedhea katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaachilia baraka kwa watu wake ili aweze kuwasaidia watu wengine. Mungu anaachia baraka ili tuweze kuwasaidia watu wengine. Si kwamba sisi tuwe wamiliki na kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine katika kanuni za kifalme ni kwamba utoaji, yani ni lazima mfalme kwanza awe tajiri. Yani awe na uwezo. Kwa hiyo sisi kama wana wa kifalme ni takwa la kifalme ya kwamba sisi tuwe na maongezeko katika chochote ambacho Mungu anaachilia kwetu, iwe ni maongezeko ya mali, ni lazima, kwa sababu mimi nitawezaje kujibu maswali ya hawa wengine kama sijapata hicho kitu? Kwa hiyo ni takwa, yani lazima mfalme uwe na majibu. Kama ni majibu ya wahitaji, unatakiwa uwe nayo. Kwa hiyo tunapoingia katika maombi, mwambie Mungu, yani mimi unipe kwa sababu hili ni takwa la ufalme wako. Biblia inatuambia kwamba yeye Mungu ndiye awapaye nguvu ili wafanye nini? Wapate utajiri. Yaani Mungu anaachilia nguvu ili kwamba sisi tupate utajiri. Sio kwamba anashusha utajiri, anatupa nguvu ili tupate utajiri. Kwa nini? Hamna maskini katika ufalme wa Mungu. Na umaskini ni kitu cha aibu, cha aibu katika ufalme wa Mungu, kwa sababu kama vile ambavyo yani unavyoona utawala wa kidunia wa kifalme ulivyo na utawala wa Mungu au wamekopi katika utawala wa Mungu ulivyo. Mfalme ni yule mfalme dhaifu ambao watu wake ni dhaifu, watu wake wana njaa. Huyo anaonekana ni mfalme dhaifu. Mfalme lazima awe na nguvu ili aweze kuwahudumia wale ambao wanahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuonya, inatuambia angalia, Mungu atakapokufanikisha moyo wako usije ukainuka. Sasa tatizo linakuja wakati mwingine kwamba Mungu kweli anakufanikisha, kwa sababu anakufanikisha kama mtoto wake katika ufalme, na mwisho wa siku moyo unainuka.
Kiburi kinainuka. Na katika hii historia nimesahau kuambia kitu kimoja. Ile njaa ya wale watu wale katika ule ufalme ilitokana na laana. Laana yenyewe ilikuwa ni nini? Walipata neema katika miaka mingi. Walipata neema katika miaka mingi, wakajawa na kiburi, wakaenda kumwambia yule mfalme kwamba sasa kwa sababu neema imekuwa kubwa, tunaomba utupe pombe itokanayo na maziwa. Yaani kwa sababu maziwa yalikuwa wanamwaga na nini, ng'ombe wapo nini. Sasa wanamwambia yule mfalme, bwana, tutengenezee pombe itokanayo na maziwa. Ila akaona hawa watu ni hamna adabu. Kwa akaomba laana kwamba ishuke njaa ishuke, ili watambue ya kwamba hizi ilikuwa ni neema tu inapita. Na ndio ile njaa ilipelekea mpaka wanaenda kuomba msaada katika nchi nyingine. Kwa hiyo moyo wako, Mungu anapokufanikisha, moyo wako usije ukainuka. Moyo usije ukainuka. Kwa sababu Mungu anapitisha vile wewe kama wakili. Hajapitisha kwako kwamba wewe utakuwa ni mmiliki wa kila kitu. Na ndio maana vitu vyote mwisho wa siku sisi tunaviacha hapa. Sasa kama tunaviacha hapa tunaondoka bila kitu. Kwa nini? Kwa nini Mungu anaachilia kwa ajili yetu? Kumbe inakuwa ni kwa ajili ya muda, kwa ajili ya ni kama vitendea kazi tu. Yaani mali Mungu anatupa ni vitendea kazi tu. Kwamba amekupa himaya kubwa, amekupa eneo kubwa, amekupa ni karama kubwa, amekupa hicho ni kitendea kazi tu. Lakini kitakachoenda kule, ina maana kitakachoenda kuhesabiwa kule sio viwanja ulivyokuwa navyo, sio mali ulizokuwa nazo. Moyo wako ulitumia vipi vile vitu kwa ajili ya kuhudumia ambao wale ambao Mungu aliwaleta kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Zaburi ya 62 mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema, hakika binadamu ni ubatili na wenye cheo ni uongo, katika mizani huinuka, wote pamoja ni hafifu kuliko ubatili.
Ndio.
Msitumaini dhuluma, wala msijivune kwa unyang'anyi. Mali zilipo, msiangalie sana moyoni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona nini? Tunaona kwamba mali vyote ni ubatili. Hata ni mhubiri pia anasema, naye anatuambia kwamba yote ni ubatili. Mungu ametupa hivi vitu kama vitendea kazi tu, kama vitendea kazi. They are just tools, yani za kutusaidia tuishi. Sasa pale utashangaa kwamba mwanadamu baada ya kupewa vitendea kazi ni sawa na mtoto kwamba umempa kitu afu kuna mfano siku moja alitoa mchungaji pale, akawaita wale watoto akawapa zawadi. Alafu baadaye anaomba tena, mmoja akakimbia kabisa. Yaani akakimbia hata kabla hata hajasema kwamba naomba nirudishie zawadi. Mwingine akatoa kamoja, mwingine kampa vyote. Kuna sisi ndio tuko hivyo. Sisi binadamu ndio tuko hivyo. Na hiyo ni asili, lakini kitu ambacho Kristo amekuja kufanya. Kristo amekuja kwa ajili ya kuturejesha katika ule ufalme wa Mungu. Na ndio maana anasema ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Amekuja kuturejesha katika ule ufalme wa Mungu. Kwa kama ni kanuni za utoaji, sisi tuweze kuishi katika ule utoaji ambao Mungu anataka. Hiyo kazi ambayo Kristo alikuja kuifanya, kuturejesha katika ile misingi ambayo tangu awali Mungu alitaka tutembee nayo. Kwa sababu asili, ukiangalia asili ya ile dhambi baada ya asili ni kwamba baada ya ile laana Mungu kuachilia, sisi tuliingia katika ufalme mwingine. Na ndio maana utaona ile inaposema dhana ya umiliki. Leo hii kama una mifugo, mfano kuku nyumbani, nenda chukua kitu ambacho kinaweza kikabebeka, hawezi kila, yani kama sio ulezi au mtama ambao unaweza kadonoa na meza. Ukirusha hapo, hata kama ni vile vidogo, unaona kinachukua kimoja kinakimbia. Yaani ni ile dhana ya umiliki. Kwa hiyo ina maana ile dhana ni kwa mwanadamu unapokuwa unafanya vile ni sawa na mnyama, yaani una akili sawa na ya mnyama. Kwa sababu hujawa na utambuzi. Yaani wewe ni sawa na kuku. Kwamba kuku kama unachukua anaenda kuficha huko.
Akija kuku anamkimbiza mwingine, naye anachukua tena pale. Wewe siku moja chukua warushie kitu ambacho hawezi kutafuna pale akameza, utaona huyu anachukua, anataka aende pia akalie pale, huyu anachukua hivyo. Kwa binadamu tunapokuwa unachota sasa, mimi huwa najiuliza wakati mwingine hivi tunapokuwa kwamba unamiliki, yani unakusanya sasa, unakusanya kwa nani? Ambaye unakusanya naye ndio huyo huyo mmiliki tena. Yaani kwamba ingekuwa kwamba tuna dunia ingine tumejitengenezea kwamba sasa unatoa hapa duniani unapeleka kwenye dunia nyingine, hao unasema kweli huyu sasa anamiliki. Sasa ni dunia hii, yaani wewe unakusanya unaleta kwako, alafu mwisho unakufa, wengine wanakuja kutoa hapo wanapeleka tena sehemu nyingine. Huyo naye anakufa anachukua anapeleka. Yaani unaona ni kama kuku tu kwamba unapeleka anatoa hapa anaenda kulia hapa, huyu naye atakuja anachukua hapa hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kukosa utambuzi. Ni kukosa utambuzi. Yule malkia wa Sheba alipofika akaona namna ambavyo Sulemani alikuwa anaratibisha wale watu wake walivyojipanga, wale wabeba vikombe, wale nikawapa mfano kwamba kwanza yeye alifika na mavazi mazuri na wale watu wake amevaa dhahabu na zile nguo nzuri. Alipofika pale akakuta wale ndio wahudumu sasa wahudumu, yaani unaenda kwenye harusi wewe umevaa nguo nzuri, alafu unafika pale unakuta wahudumu wa vinywaji ndio wamevaa sare kama hiyo hiyo, ile suti ambayo wewe umesumbuana na fundi wiki nzima, unamwambia nguo mpaka unamshikia panga, alafu unafika pale unakuta hiyo suti wamevaa wahudumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio kilichomtokea malkia wa Sheba. Yule mama alipata shida mpaka Biblia inatuambia akaanguka, akazimia, akaishiwa pumzi. Lakini alipozinduka anasemaje? Anasema wanaheri. Hebu soma hapo mstari huo. Anasema wanaheri. Ukisoma kuanzia mstari wa 4, anasema naye malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula cha mezani pake na watumishi wake walivyokaa na kusimamia kwao wangoje wake, mavazi yao na wanyweshaji wake na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia. Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizosikia katika nchi yangu, mambo za hekima yako. Mstari ule wa 7 anasema lakini mimi sikuzisadiki habari hizo hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Tena tazama, sikuambiwa nusu, wewe umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizozisikia. Mstari wa 8 anasema heri watu wako, heri watumishi wako hawa. Yaani malkia alitamani hata yeye, kwa sababu unaposema heri, yaani anatamani na mimi ningebaki hapa tu na mimi niwe mtumishi, kwa sababu aliona ile fahari ambayo yeye anayo kule. Hawa jamaa mbona ni watumishi tu ndio, anasema heri watu wako na watumishi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotambua ukuu wa mfalme, ule utambuzi, Mungu akiachilia kwako utambuzi, ndio utajua kwamba mimi si kitu. Yaani malkia anaona kwamba mimi haya yote ambayo nilifikiri nimekuja nayo, kumbe si kitu. Sema heri watu wako. Na mimi leo nataka nikwambie kwamba ni heri wale ambao Mungu amefungua fahamu zao na wanatambua ukuu wa Mungu na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema heri watu wako na watumishi wako hawa. Anasema wasimamao mbele yako siku zote wakisikia hekima yako. Wasimamao mbele zako wakisikia hekima yako. Ni heri wale ambao wanatambua ya kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Wanaheri wale ambao siku zote wako mbele za Mungu wakisikia na kupata yale ambayo au wakifanya na kuongozwa na huyo Roho wa Mungu. Hiyo ni katika utafutaji wao, hiyo ni katika kazi zao. Anasema wanaheri wale ambao wanatambua ya kwamba vyote hivi sisi ni mawakili tu, lakini mali zote ni za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio. Na utaona hii sehemu tutaendelea kesho. Hii sehemu tutaendelea kesho.
Lakini leo nitaka nikwambie hivyo. Na popote kama ambavyo mtumishi huwa anapenda kusema kwamba ukiona kuna heri ujue kuna ole, na ole wao. Yaani kama kuna heri wale watumishi ambao wako pale kwa ajili ya kusikia maelekezo ya Mungu, ole wao wale ambao wanatazama mali kama ni zao na wanamiliki wao. Ole wao. Ole wao watumishi wale ambao wamekuwa na roho ya ubinafsi, wamekuwa na roho ya umiliki na sio roho ya uwakili. Ole wao. Ole wao. Inawezekana hata sisi kwa namna moja ama nyingine kuna mahali tumetazama mali na karama alizotupa kama ni kwa uwezo wetu, au yale ambayo tumekuwa tukifanikiwa katika hatua fulani unaipiga, unatazama kama vile ni kwa uwezo wako na ni kwa nguvu zako. Biblia inatuambia ole wenu, ole wenu. Tuende mbele za Mungu, tuende mbele za Mungu leo kwa ajili ya kuomba rehema, kwa ajili ya kuomba rehema. Wakati mwingine ni katika hali ya kukosa utambuzi, ya kukosa utambuzi, ya kutofahamu neno, ya kutofahamu jinsi tupasavyo kuenenda. Biblia inatuambia kwamba yeye mwenyewe atatufundisha na kutuelekeza njia tutakayoiendea. Atatufundisha na kutuelekeza njia tutakayoiendea. Na yeye ndiye mshauri. Kwa hiyo ni katika uwekezaji, wakati mwingine muulize Mungu, wewe ndiye mshauri wa ajabu, hebu nishauri, nataka kuwekeza katika hili. Je, linakupa utukufu? Nataka kufanya, nataka kupiga hatua fulani. Inawezekana katika masomo, inawezekana katika hali ya kujitanua kiuchumi. Isije ikawa unajitanua kumbe moyo wako ndio unapotea hivyo, unatanuka, unapotea. Hiyo ni katika hali ambayo unajitanua, lakini katika kutanua ufalme wa Mungu, ili kwamba sasa Mungu anaweza akasema pale ninaye wakili wangu. Kama kuna watu katika wahitaji katika eneo hilo, ninaye mtu ambaye atajibu maswali yao, nitamtumia mtumishi wangu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu, tuende kuomba rehema. Tuende kuomba rehema. Kwamba pale ambapo inawezekana tumefanya, lakini yale ambayo tumefanya yakatufungia zile baraka au yakatuondoa katika lile kusudi na mpango wa Mungu. Mungu aturehemu. Mungu arehemu familia zetu. Mungu arehemu kanisa lake. Mungu aturehemu sisi pamoja na uzao wetu. Kwa sababu Mungu, Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Kutoka ya kwamba Mungu ni mwenye wivu. Yaani leo hii ukifanya kitu ambacho ulitakiwa ufanye katika ufalme wa Mungu, lakini ukifanya katika ufalme wa giza, na anajua kwamba yeye ndiye amekufanikisha. Mungu ni mwenye wivu. Na hawezi, sio kwamba akiachilia ghadhabu sio kwa ajili yako peke yako, anaachilia vizazi na vizazi na vizazi. Anasema ni hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao, lakini anasema na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu, na warehemu wale wasikiao sauti yangu, na warehemu wale ambao wanasikia au wanakuja mbele zangu kuomba mashauri. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo